Dakta mpenzi mtazamaji, popote pale unapotegea runinga ya Channel 1, na kwa hivi sasa baada ya kutamatika kwa taarifa zetu kwenye kitengo cha Kurunzi Mashinani, sasa tunageukia sehemu ya mjadala ama mahojiano ambacho ni kitengo kinafahamika kama Tamrini. Na studioni hii leo mtazamaji, tunaye meja mstaafu anafahamika kama Sammy Mwithi, na tutakuwa tunajadiliana mada yetu kuu hii leo ikiwa ni masuala ya amani na uwiano, haswa ikilinganishwa kwamba ni miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai, mwenzangu kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wangechi. Moja kwa moja mtazamaji, tuzamie mada yetu hii leo, na karibu sana Sammy kwenye runinga za KBC hii leo. Asante sana kwa kuitikia mwito. Na tunapoangazia mada yetu kuu hii leo, tuzungumzie masuala ya amani na uwiano miezi tu kadhaa kabla uchaguzi mkuu ujao. Unahisi kwamba taifa la Kenya tuko katika sehemu gani na ni juhudi gani zitiliwe maanani na kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa Kenya wataishi katika masuala ya amani kabla na hata baada ya uchaguzi?
Gladys, kwanza wacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwaliko wenu kwa kituo hichi cha upeperushaji wa habari cha KBC, nikikitolea heshima kubwa, sababu tunaweza kusema kwa Kiingereza ndio the mother and the father of all media houses katika taifa letu. Natoa shukrani sana kwa mwaliko wenu. Na pia unipe fursa nisalimie wenzangu wote wale tulikuwa tunafanya kazi nao katika jeshi. Kuna jenerali mkuu CDF wetu ambaye ni Jenerali Kibuchi.
Tunaweza tukamsalimia kando kabla tuhitimishe.
Kando kwanza. Naogopa Gladys sije nikasahau, lakini ni sawa, nitawasalimia baadaye.
Nitakukumbusha pale ambapo tutakuwa tunakamilisha kipindi, lakini tukizamia mada tuendelee na mahojiano yetu hii leo.
Gladys, mahojiano yetu ya leo ni mahojiano ambayo nayaona kabisa ni muhimu, kwa sababu kwa muda mrefu kwa hizi chaguzi ambazo tumewahi kuzifanya za 2007, 2013, kulikuwa na machafuko mengi ambayo yalileta hofu. Tukawa pia na wahamiaji wa ndani kwa ndani, watu wakawa na shida nyingi sana za kiuchumi na ikawa ni fujo sana. Kwa hivyo wakati kama huu ambao kama vile ulivyosema tuna muda mfupi tu kufikia mwezi wa 8 ndio twende kwa uchaguzi mkuu, ni lazima tujiandae, tuone makosa yale yote ambayo tuliyafanya wakati ule hatuyarudia. Na ningependa kipindi hichi tujaribu kuangazia ni yapi tutaweza kuyatekeleza ndiposa tusiingie kwa ule mtego wa zile chaguzi nyingine. Na nikichanganua kwa ufupi tu, mimi ningependa hawa vigogo ambao ndio vigogo wa kisiasa humu nchini kwetu, nikianzia na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye pia ndiye mkuu wa chama tawala cha Jubilee, pamoja na mwenzake ambaye ni Prime Minister mstaafu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tuna Vice President wetu ambaye ni Daktari Ruto, tuna huyu mwingine ambaye ni Mudavadi, tuna Kalonzo Musyoka, tuna Wetangula na mama wetu huyu ambaye ni nimemsahau wa chama cha NAK, huyu anatoka Embu, Martha Karua.
Martha Karua.
Watu hawa ningependa wakae chini peke yao wazungumzie swala la amani, watatuendesha vipi, watafanya nini? Because machafuko yakitokea nchini hii, wao ndio wanaweza kulaumiwa. Wao ndio watu tunawatazamia chochote kinachotoka Gladys midomoni mwao. Sisi wananchi tunafuata, lakini tukiona wanayumbayumba, hawako pamoja, wanaongea hivi wengine hivi, na ili hali wanatujumuisha sisi raia kwamba tuwe na umoja wa kitaifa, basi jambo hilo si zuri. Wao wakae chini watueleze wakiwa pamoja wanataka uchaguzi wa 2022 nchini Kenya uwe wa usalama, na ingekuwa bora basi uchaguzi huo uwe ni wa usalama, uwe ni kigezo cha Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia nzima, ndio tupate ile hadhi ya juu kwamba sisi tumeweza kupita hicho kipindi cha uchaguzi kwa amani na uchaguzi wa huru na haki, na tuheshimike vile vile dunia nzima. Sasa inatutazamia sisi, mwezi wa 8 tutatokea na yapi? Because kuna wale waegezaji pia humu nchini. Ikiwa tutakuwa na mavurugano, then wale waegezaji watakuwa wametuhepa na uchumi utadorora, hali ya umaskini itatukwaza na itakuwa shida nyingi. Kwa hivyo mi naona hawa viongozi wakae chini, waache mambo ya kuleta division Katika yao wao ni Wakenya, ni viongozi tunawaenzi, tunawaheshimu, basi waje jukwani tuonyeshe ule umoja. Ni wazi kabisa, ni vizuri kabisa na ni busara na hekima wakae chini watuambie wako pamoja, lakini zile tofauti za sera za kisiasa ziwemo, lakini watuonyeshe hiyo barabara ya umoja, na wananchi wa Kenya wataridhika na tutakuwa pamoja na tutakuwa na uchaguzi huru na haki usio na bugdha yoyote katika nchi hii yetu ya Kenya.
Na Msami, Meja, kama unavyosema kwamba viongozi ni baadhi ya nguzo muhimu katika kutoa mwelekezo kwenye jamii, lakini pasi na kuwategemea wanasiasa na jinsi ambavyo pengine huenda wakaendesha siasa zao, mwananchi pale kwenye maeneo ya mashinani katika kaunti zote 44, ni kipi haswa ategemee na pengine hata kufanya ili kubadili taswira za pengine kuwepo kwa ghasia ya kuzuka? Sio lazima kwamba ushurutishwe na mwanasiasa, lakini binafsi yako kama mpiga kura pale katika maeneo yako ya mashinani, ufanye maeneo gani, ufanye mambo gani, ama uzingatie mambo gani wewe binafsi ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linayo amani?
Gladys, kuna kasumba moja humu nchini ambapo kila mwananchi anafikiria amani inatokana tu na viongozi na serikali.
Naam.
Lakini kila raia wa nchi hii including mimi na wewe tuna jukumu muhimu la kuleta amani, kwamba tunapoishi na tukijiita Wakenya tuweze kuelekezwa na ule uzalendo. Mimi katika umri wangu sasa niko miaka karibu 65, nimeona Wakenya wachache sana walio na uzalendo wa kwamba wanapenda nchi yao. Kuna huyu Profesa Saitoti wakati wa mwaka 1991, wakati kwa tunabadilisha section 2A pale Kasarani, aliongea kitu cha muhimu sana Gladys. Akasema imefika muda wa nchi kuwa ndio mbele kabla ya ule ubinafsi wako. Lakini haya yakawa tu ni maongezi ambayo tunayaongea mikutanoni, hadharani, hatuzingatii jambo lile. Viongozi wetu ambao ni wanasiasa hawana ule uzalendo rohoni mwao. Kitu kinachowasukuma, msukumo wao ni kwamba wanataka heshima na pesa. Hapo ndipo palipo na shida. Lakini tukipata viongozi ambao wanaweka maslahi ya nchi yetu na wananchi, basi nchi hii haitakuwa na shida. Na baadhi ya viongozi wale ambao nimewaona walio hai, tuna waheshimiwa kama yule alikuwa mjumbe wa Subukia, anaitwa nani, nimesahau jina lake. Tuna viongozi kama Kalonzo Musyoka. Simpigii siasa mimi, hautaweza kumsikia siku moja ametoa matamshi kama vile hawa ni wakora, hawa ni wezi, hawa ni matapeli, hawa sijui wafanya nini. Sasa matamshi hayo kutokana na kiongozi ambaye tunamtazamia awe na uadilifu wa hali ya juu ni yanatutia wasiwasi, yanatutia wasiwasi, na wananchi wanakuwa na ile kitu tunaita tension ambayo iko sasa nchini. Sasa Gladys, utakubaliana na mimi kwamba kuna tension, na hiyo tension haiwezi, imeletwa tu na wanasiasa. Sisi humu mashinani tunakaa vizuri sana. Sasa suluhisho moja kuhusu mambo hayo ni kwamba hawa viongozi wetu ambao tunawaenzi na mmoja wao anaweza kuwa rais wa nchi hii, wawache na matusi. Gladys, nitakupa mfano mmoja. Wewe unataka kuwa MC hapa Nairobi kwa mfano, ukienda jukwani unafaa utoe mada zako kulingana na manifesto ya chama chako na yale unataka kuwatendea wananchi au yale ushawahi kuwatendea kama ulikuwa na wadhifa kama huo unautetea. Lakini itakuwaje wewe uanze kutukana Meja Mwithi Sammy ati huyu alifanya ABCD? Unajua wewe uko na wafuasi wako. Unapoongea juu ya ubaya wangu ama mapungufu yangu, wale wafuasi watakuwa wananichukia. Vile vile na mimi nitakapokuwa ninaongea mambo yako ambayo si mazuri, basi wafuasi wale watakuwa na mgongano. Sasa ile unit tunaoelezwa na hawa viongozi wetu iko wapi? Unaiona Gladys kweli? Kwa hivyo wakome kuongea mambo ya wapinzani wao ambayo ni mabaya, si ya kujenga nchi.
Naam, Sammy, unapozidi kuzungumzia swala na nafasi ya wanasiasa katika ujenzi wa nchi, unafahamu kwamba masuala ya amani na usalama yana uwiano mkubwa, na hivi majuzi tumeshuhudia matukio mawili matatu katika maeneo ya Kerio Valley, Samburu, Marsabit na hata maeneo ya Tiaty kule katika kaunti ya Baringo.
Kwa mtazamo wako ni kwamba mashambulizi yanayotekelezwa katika maeneo hayo yana pengine mkono wa kisiasa?
Basi Gladys, nafurahi sana kuuliza swali hilo because kila wakati sehemu hizo na hata Laikipia tunasikia machafuko. Na wacha nikwambie kitu kimoja, machafuko hayawezi kuweko kama viongozi hawajui. Pale mashinani, kumbuka ya kwamba kuna viongozi, ma assistant chiefs, kuna wale wazee wa nyumba kumi, sijui kama wako siku hizi, na wale wazee Gladys, ningependelea kwamba wanapewa vishawishi kwa njia ya hela, ndio wanajua kabisa adui yao ni nani. Haiwezekani vijana kutoka pengine Marakwet au Pokot au Samburu waweze kuja wanafanya uovu wowote kule, wanaua watu, wanabeba ng'ombe karibu 500 wanazipitisha kule bila hao wenyeji kujua. Na hatuoni viongozi wale wa mashinani pamoja na wetu wa kitaifa wa National Assembly, Senate wakiwa kule, tunawaona Nairobi kila wakati. Basi mimi naona kuna mkono wa siasa. Na kwa nini Gladys, matukio haya yote huwa sana sana yanatokea wakati tunakaribia uchaguzi? Hilo ni dhihirisho kwamba kuna mkono wa kisiasa ndani ya machafuko hayo, na ni machafuko mabaya sana. Sasa suluhisho la jambo hili nitalitoa kulingana na mambo ya usalama, mahali nimekuwa na tajriba katika jeshi. Vikosi vyetu vya usalama vifanye kitu tunaita mazoezi ya kivita kama yale yanayofanywa kule Ukraine na wana Russia na wa Ukraine wenyewe. Tufanye mazoezi, ile eneo lile, eneo zima lile liwekwe katika jarida letu la Kenya Gazette kwamba ni maeneo yale ya kiusalama na ni maeneo ambayo yatakuwa yafanyiwa mazoezi ya kijeshi ya kiusalama nini, ili kufagia hawa majambazi once and once for all, because tumechoka kusikia wananchi wanauawa, ng'ombe 500 zinapigwa kichakani zinaenda pasipo mtu kujua. Tuna ndege zetu pale zingalikuwa zimewekwa pale hususan tayari kukabiliana na wale majambazi. Na tujue wale majambazi hizi silaha wanazitoa wapi? Ni nchi jirani? Sisemi ni nchi jirani, wanazitoa wapi hizi silaha? G3 ni silaha moja ya zamani sana ambayo inatumika na jeshi na kuipata si rahisi rahisi. Tunaelewa kwamba fika kwamba kuna nchi zetu jirani ambazo hazina usalama kama vile Somalia, Ethiopia kule juu, wanaweza kunyemelea wakapata. So disarmament ifanywe na very serious scale huko, watu wanyang'anywe silaha, na kama kupea hawa askari wetu hawa wa ziada wapewe na mafunzo fulani kule, na amani itapatikana. Hayo ndio mawazo yangu kuhusu mambo hayo.
Unapozungumzia masuala ya silaha kutolewa mikononi mwa raia zifanywe na hatua hiyo ikafanywa kwa kiasi kikubwa, tunashuhudia kwamba baada ya matukio kujitokeza, wakati mwingine serikali inatoa hatua kama zile za kafyu na pia kuwaambia raia kuwa rai wasalimishe silaha. Iweje kwamba hata baada ya zoezi kama hilo kufanyika, silaha tena zinajipata mikononi mwa raia? Pengo liko wapi?
Unajua Gladys, binadamu ni mtu mmoja wa ajabu sana, hapendi usalama. Binadamu ni mtu mmoja lazima asurutishwe kupenda usalama, kuwe na mvuto wa nguvu fulani pale, na ajue kwamba huyu anayemuua ni mwenzake. Kwa hivyo kunahitaji mafunzo sana. Mimi watu ningelaumu kabisa ni wale local leaders wa pale, machifu, wazee wa pale. Kuna uhasama baina ya kabila fulani na kabila fulani, na mara kwa mara nyinyi watu wa habari mnatujuza kwamba wamekaa chini ya mti wamekubaliana, lakini inakuwa baada ya majuma fulani tena una uhasama unafanya nini? Basi pia naona vile vile hawa machifu wetu walio kule wanafaa wapewe mafunzo fulani ya kuhamasisha wale vijana walio kule. Mimi sijawahi kubaliana na kuamini kwamba vijana wale wanafanya utundu huu wa uizi na kuua watu sababu hamna kazi kule. Kule kuna kazi. Juzi nilikuwa kiona JB huyu ambaye ni speaker wetu akiongea mambo ya mkutano wake, akasema hivi Gladys, kule sehemu za Northeastern ambazo ni sehemu kame ambazo zimekabili nchi hii kwa shida kubwa ya usalama, kule kuna mapenyo Ya hawa Al-Shabaab ambao ni terrorists wanasumbua nchi hii. Kule serikali ikichukua jukumu la kuita nchi kama vile Israel ambayo inajua mambo na utaalamu wa kuweka maji, kufanya mambo ya agriculture, mimea, vijana wetu ambao wakazi wakapelekwa kule wakazalisha chakula kingi, tutakuwa tumesolve swala la usalama, tutakuwa tumesolve swala la utoshelezaji wa chakula kwa taifa hili. Basi masuala haya yanafaa yaangaziwe kwa dharura na kwa hali ya juu sana, pasipo kuzembea zembea kazini. Simaanishi wakuu wetu wa ulinzi wanazembea, lakini ni swala ambalo linafaa lijumuishe viongozi wetu wote wa kisiasa wakiwa pamoja, sababu viongozi hawa ndio wanaleta shida. Mimi naamini viongozi hawa ndio wanaleta shida sehemu zile. Itakuwaje wewe ni kiongozi na watu wako hujui wanalala vipi, wanafanya nini, wanapanga nini? Viongozi kabisa ndio wa kulaumiwa, hususan wale viongozi wa mashinani.
Kutokana na hali hiyo, Meja, tumeshuhudia waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i wiki jana amesema kwamba juma hili atatoa pendekezo kwenye baraza la kitaifa la masuala ya usalama kwamba makundi yanayovamia watu katika maeneo kama vile Baringo, Laikipia, Samburu na hali kadhalika, na hata katika maeneo ya mipaka Isiolo na Meru unakotokea, yatajwa kwamba ni makundi haramu. Pengine lengo la pendekezo kama hilo ni lipi?
Mimi nafikiri hatua hiyo ya kuangalia makundi haramu humu nchini ambao kwa tajriba na muda mrefu huwa wanajitokeza wazi wazi, si hati makundi hayako, hata wakati hatujakaribia uchaguzi makundi haya huwa yako, lakini huwa ni matulivu sana. Lakini tunapokaribia, Gladys, wakati wa uchaguzi huwa kuna wanapewa motisha na wanasiasa fulani kupigia duru sera zao, wakapewa vile vihela, kama vile unajua vijana wengi hawana ajira, unaelewa? Sasa wao wakashawishika haraka sana. Basi huyu mkuu wetu wa ulinzi Bwana Matiang'i amechukua hatua nzuri sana, lakini hatua ya Matiang'i inafanya iungwe mkono na viongozi wote kutoka mashinani mpaka juu, because makundi haya yako kwa muda mrefu. Makundi haya yanahusisha hata watu waliosoma, watu ambao wana usemi mkuu humu nchini ili kutekeleza sera zao za kisiasa. Basi makundi haya yanafaa yapigwe darubini. Hata yangalikuwa yamepigwa darubini mwaka jana katika yale matayarisho ya kwamba tunataka amani ya uchaguzi ambao tunakaribia mwezi wa 8. Basi makundi haya yote, na makundi haya hayako Nairobi peke yake. Kule Mombasa tuna yale tulikuwa tukizungumzia, kuna yale ya Mombasa, Western yako, hapa Central yako Mungiki. Makundi haya yanafaa yazimwe, na kuzima makundi haya si kuzima tu kwa silaha. Mimi nafikiri viongozi wa vikundi haya yanajulikana, waitwe pamoja, waelezwe, kuwe na kitu tunakiita dialogue. Unapowapiga na kuwaua kama vile Michuki alifanya, mimi kwa maoni yangu sioni kuna haja kubwa. Inakuwa haja tu ikiwa hakuna njia nyingine, lakini njia mwafaka, vijana hawa waitwe, waongeleshwe, kuwe na dialogue, waulizwe swali rahisi sana Gladys, kuna kunini nyinyi mwaua watu, kunini? Wao wenyewe watasema. Kuna viongozi, sitaki wataja majina yao, viongozi tajika wanaongoza vikundi hivyo, unaelewa? Basi kuwe na dialogue, tusiende mara moja na kuwatafuta na kuwanyonga. Hiyo italeta uhasama mwingi sana. Waongeleshwe, ikiwa hawataongeleshwa basi serikali itachukua hatua nyingine ya kulinda wananchi.
Visa vinapojitokeza, tuseme kati ama kama katika mpaka wa Isiolo na maeneo ya Garissa, kundi moja limeshambulia jamii jirani, unapata kwamba wanasiasa wanajitokeza na pengine kutetea raia ambao wanajua kwa kiasi kikubwa wametumika katika kufanya vita vile. Ni kwamba wanajaribu kujitafutia pengine kura katika eneo hilo, na ndio maana pengine hawasimami na uhalisia ulipo na kuwaambia wananchi kwamba hapa mmekosea. Kuna ile nafasi masuala ambayo tunasema selfish interest zinaingia pale katika juhudi za kuleta amani baina ya jamii kinzani.
Gladys, utaelewa kwamba wanasiasa wetu na siasa zao wanajumuika katika jukwaa la siasa kwa interest zao binafsi, kwa interest zao binafsi pasipo kumjali Wanjiku. Wengi wao hawamjali Wanjiku. Basi kunapotokea ghasia kama zile, kama vile ulivyosema hapo awali Gladys, kuna mkono wa wanasiasa kule ndani, kuna mkono wa wanasiasa kule ndani. Hizi sababu Za visingizio ati jamii imekosa lishe, wanaenda kwa wale wengine, au mabwawa ya maji sababu ya ukame. Ni swala dogo sana lile, lakini mimi nikipiga darubini kabisa naona ni uhasama uliowakishwa ukawekwa petroli na wanasiasa. Na jambo la kufanya, wanasiasa wote wale wa maeneo hayo kuanzia mashinani wangefaa waitwe katika kile zamani tulikuwa tukiita kamkunji, wakae pamoja, waeleze waziwazi bila wasiwasi, kinagaubaga shida iko wapi, wao wanasimamia nani? Si wananchi. Ikiwa wananchi watazozana na wao wako pale, basi hawana haja ya kuwa waitwe waheshimiwa, wafai hata kuitwa waheshimiwa. Wao wanajua shida za pale, basi waitwe, wazungumze, waseme shida iko wapi, na ikiwa ni masuala ya self interest, basi wachukulie hatua za kisheria, sababu hakuna haja twende katika uchaguzi wa siasa alafu watu wengine wapoteze maisha yao. Ni jambo la aibu katika mataifa yaliyotuzingira na nchi nzima kwa ujumla.
Asante sana kwa kauli hizo. Mtazamaji, wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo mada yetu kuu hii leo tunaangazia masuala ya amani, uwiano na hali kadhalika masuala ya usalama nchini Kenya. Asante sana kwa kuzidi kutegea kipindi hiki. Meja, tukisonga mbele tuangazie hatua ya kushambuliwa kwa shule moja katika maeneo ya Elgeyo Marakwet. Tulishuhudia kwamba Waziri Matiang'i akaamrisha kwamba mwalimu mkuu wa shule hiyo akamatwe, lakini kamishna mpya wa eneo la Rift Valley amedinda kumkamata akisema kwamba hali hiyo itazua wasiwasi zaidi miongoni mwa wanafunzi na pia wazazi katika shule hiyo na katika eneo hilo, ikizingatia kwamba mtihani wa kitaifa unaanza tu hivi karibuni na mwalimu mkuu ndiye msimamizi wa kituo hicho. Pengine hatua hiyo unaiangazia vipi kutokana na kwamba mtu Matiang'i amesema kwamba mwalimu mkuu wa shule akamatwe, lakini kamishna amesema kwamba hatakamatwa, ataendelea na shughuli zake kikawaida, maanake kukamata kwake kutazua pengine wasiwasi na hali ya sintofahamu katika eneo hilo. Pengine hatua hiyo unaichukulia vipi ama unaitazama vipi kama mtu ambaye amehusika moja kwa moja na masuala ya usalama?
Sasa kuna wahusika wawili hapa, wahusika watatu katika muktadha mzima wa hali hiyo iliyotendeka kule Marakwet, na ni si jambo zuri sana, jambo la huzuni kwamba wanafunzi wanawekwa katika mazingira ambao sio mwafaka katika masomo yao, hasa tunapoelekea wakati wa mtihani wa kitaifa. Sasa Matiang'i yuko Nairobi. Matiang'i ana shughuli nyingi zote anazosimamia za usalama wa nchi hii, usiku na mchana halali, namhurumia maskini Matiang'i. Lakini pale chini kuna huyu kamishona ambaye siku hizi nafikiri wanaitwa regional commissioner, si ndio?
Naam. Naam.
Yeye ndiye anajua kidonda kile cha usalama kiko wapi, na anaona mwalimu huyu wa shule ile kulingana na hali ile ana wafuasi wake wale, na pande ile nyingine kuna wale pengine wanamchukia. Basi akatoa taswira yake ya vile hali halisi ilivyo pale, akasema mkubwa, wewe ni mkubwa wa usalama, lakini ngoja kidogo, tukifanya hivi na hivi basi patatokea mambo makuu. Kwa hivyo yule aliye pale chini ndiye anajua shida, basi apewe nafasi ajaribu kuona kwamba hali ya kawaida itarejea pasipo mtu fulani kuingilia na kutoa amri akiwa mbali na ili hali hayuko pale on the ground, ambaye anajua shida nyingine zipi zinaweza kutatuliwa vipi.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Tuangazie sasa swala la maafisa wa akiba ambao wanafahamika kama National Police Reservists ambao wamekuwa katika maeneo mbalimbali nchini pasi na kuongezwa kwa vituo vya polisi katika maeneo ambayo pengine hali ni tete ya kiusalama baada ya wao kupokonywa risasi. Pengine ni wakati wakarejeshewa silaha, manake walipokuwa na silaha hali ya usalama hakukuwa na visa vingi vya utovu wa usalama. Pengine ni wakati wakarejeshewa silaha hizo, ikizingatiwa kwamba pengine ni kuimarisha tu usalama wakati huu ambapo ni muhimu sana.
Swala hilo Gladys, swala ngumu sana, sababu hawa askari wa ziada ambao wao wamepewa silaha katikati ya uhasama wa jamii mbili au tatu zile zinahusika katika maeneo yale. Sasa kuna wale wazuri ambao wanatumia silaha zile kwa minajili ile wamepewa ya kulinda usalama katika sehemu zile. Na kuna wale wengine nao wana utovu wa usalama, wanatumia silaha zile katika wizi wa mifugo na kudhulumu wale wengine. Sasa mahali pale serikali inafaa iwe na uangalifu sana. Hizi silaha zinapewa mikononi ya kina nani? Ni watu wenye uadilifu, ni watu walio na training ya kutosha ya kuweza kuleta amani wakiwa na silaha hizi. Ni silaha gani zitapewa watu fulani, idadi ya silaha zile, ndipo wale wengine wasije wakasema kwamba wamenyang'anywa silaha, ndio wale wengine waweze kuwadhulumu. Kwa hivyo ni swala ambalo linafaa liangaliwe kwa hali nzuri. Ndipo nikasema pale, wakati wanapewa silaha hawa viongozi wale wote wa kisiasa na wale wa mashinani wawe pamoja, waweze kuchagua ni nani anayepaswa kufaa apewe silaha ya kulinda wananchi. Isiwe kwamba silaha zile zinatolewa kihobela hobela hivi, zinaweza kuleta hatari kubwa. Kumbuka silaha moja, Gladys, zinaweza kutatiza eneo kubwa sana la maeneo hayo. Kwa hivyo liangaliwe vizuri, na kulingana na mimi vile nimekaa miaka 35 katika hali ya usalama, kitu rahisi sana ni dialogue. Silaha tunazitumia kijeshi kuleta usalama, lakini sana sana mwanzo wa diplomacy ianzie pale, watu wasikizane, waelewane, wagundue shida zao, waweze kutatua pamoja, kuliko kukimbilia mara moja watu wapewe silaha. Dialogue nafikiri imekosa sehemu zile, na dialogue hiyo haijashikiliwa na wale viongozi walio kule, kwa sababu wao wana hisia tu za ubinafsi wao peke yao. Basi.
Naam. Tuvuke nje ya Kenya kidogo, tuzungumzie kongamano la Umoja wa Mataifa linaloendelea kule UN Security Council, ambapo mataifa ambao ni wanachama wanakutana. Kauli za Balozi Martin Kimani anasema kwamba taifa la Kenya limekashfu hatua ya Russia kusema kwamba baadhi ya sehemu za Ukraine ni maeneo ya Russia na kusema kwamba atatuma wanajeshi. Rais Putin amesema atatuma wanajeshi kulinda maeneo hayo. Pengine kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa masuala ya uongozi na usalama, hatua kama hiyo ya Russia kusema kwamba baadhi ya maeneo Ukraine ya Russia, hali ya matokeo kama hayo itakuwa vipi? Na pengine hatua hiyo, yale ambayo yatatokea kabla ya usemi kama huo, yataathiri vipi taifa la Kenya?
Haya maswala, Gladys, yaliyo kule Europa ya Kusini, Eastern Europe, ambayo inahusisha mataifa mengi pale kama vile hiyo nchi ya Ukraine pamoja na Belarus, Lithuania, mataifa yaliyokaribia pale. Mataifa yale ukiangalia historia yake ni kwamba yalikuwa na ushawishi mkubwa kutoka kwa Soviet Union, ile ilivunjika wakati ule, na ikawa kwamba huyu Putin anataka kufanya kile tunachokiita expansion of power ya maeneo yale, kuonyesha ubabe wake dhidi ya Uingereza, dhidi ya mataifa yenye nguvu kama vile Marekani, mataifa ya Ujerumani, Ufaransa. Ukikumbuka kwamba yeye anataka kuonyesha ule ubabe wake, pasipo pia akitaka kuonyesha kwamba kule nyumbani Russia kule anapigwa kabisa kisiasa kule, kwa sababu amekaa muda mrefu kule na watu wanaona demokrasia haijanawiri vizuri kutokana na ubabe wake wa utawala kule Russia. Basi yeye akafanya watu wasahau shida zake kule nyumbani, akaanza kuingilia Ukraine akitaka kukamata Crimea, unaelewa? Na ile nchi ni nchi huru, ina sovereignty yake, ina eneo lake, ina utawala wake.
Huenda hali hiyo pengine ikaingiliana na masuala ya usalama, ikatatiza kwamba taifa la Ukraine na Russia, huenda sasa tukashuhudia kwamba pengine kutakuwa na swala la usalama kuzorota kwa kiasi fulani, na pengine taifa la Kenya litaathirika vipi? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatoa katika maeneo haya ambayo huenda likabadilisha masuala ya
Gladys, unafaa uelewe kwamba dunia nzima is a global village. Yanayotendeka Kenya yanaweza kuathiri hata mzungu aliye kule Uingereza. Mambo yanayotendeka Kenya yanaweza kuathiri nchi zingine. Tuchukue kwa mfano mambo ya biashara ambalo ni swala nyeti kabisa. Kule wanatoa gasi kule, gesi. Unaona, inapitia ile mifereji ya Russia kuweza kupenyeza zile sehemu za Europa kama zile nchi zingine ambazo wako nazo. Sisi tutaathirika hivi.
taifa la Kenya moja kwa moja.
Tutaathirika hivi. Kumbuka Kenyans are very enterprising.
Unajuaje kule Russia na Belarus na Lithuania na sehemu hizi kuna Wakenya kule wanafanya biashara zetu kule. Iwapo vita vitatokea, tuseme kwa mfano ndege zisimamizwa hazitasafiri, hapa tutakuwa na mshikeshike wa hofu. Gladys na watu wao kule, hatujui hali yao, basi tutaathirika kimoja na kingine. Tuna embassies zetu kana eneo lile, watu wetu ndio wako kule, tutahofia pia maisha yao na mambo mengi sana.
Naam, asante sana Meja kwa kauli hizo. Mtazamaji, studioni tumekuwa tukimshirikisha Meja Sammy Mwithi tukizungumzia masala ya usalama, amani na uwiano katika taifa la Kenya na pia katika mataifa ambayo yako katika mataifa jirani. Mimi naitwa Gladys Mungai. Kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea na mahojiano haya. Asante sana Meja kwa kutupatia.